Hadija mzee.
Poa.
Na wewe uliigiza, naambiwa uko unaingizaga sauti.
Bado mpaka sasa hivi.
Yeah.
Sasa hivi unaingiza sauti gani?
Yeah. Sasa hivi for now kidogo tupo kwenye break, tunatoa nafasi kwa watu wengine pia.
Ah, okay. Wewe uliingiza kwenye nini?
Mimi nimeingiza tamthilia nyingi. Ya mwanzoni kabisa ilikuwa inaitwa Jamai Raja.
Yeah.
Jamaa Iraja. Ulikuwa kama nani?
Ilikuwa ya Kihindi. Nilikuwa nafanya sauti ya Roshni.
Yeah.
Ambao ulikuwa unasemaje mtu upe kidogo kama alivyokuwa tupa huyo.
Na wewe tupe hapa.
Mimi mara nyingi naongeaga hivi hivi.
Ndio mfanye sasa, tafuta vya
Yaani
Sasa ndo nani hapo?
kufanya.
Watu waikumbuke.
mpenzi wangu alikuwa anaitwa Sidat. Kwa hiyo nilikuwa nalialia mule sana. Nitafute kipande kizuri. Basi wewe utakuwa Sidat basi, at least hata nipate mzuka.
Sawa, haina shida. Nakupa mzuka hapo. Twende mzuka mamangu.
Ehe.
Sidat, mbona nifanyie hivi?
Naam.
Mimi nakupenda Sidat, siwezi kuvumilia.
Oh. Hata mimi nakupenda lakini unazingua sana.
Sidat, hapana, kitu ulichofanya jana sijapenda.
Ah, kitu gani nimefanya sasa?
Sidat, siwezi tena, siwezi kuendelea na mahusiano.
Ah, tuendelee mpenzi wangu, nakupenda sana.
Dida, bado unataka?
Mimi nimekaa hapa kama naangalia tamthilia. Naangalia tamthilia tena ya Sidat.
Na hiyo jamani nini ilikuwa inapendwa hiyo?
Jamai Raja, yes.
Yeah, nzuri, it was good yani.
Kwa umefanya nyingi.
Ilikuwa nzuri.
Ilikuwa ni 2020.
26, 25.
So 25, yes.
Yeah.
I think 25 fulani, 26.
Ah, mimi napenda hii nyingine ya mwisho ile.
25?
Ile
Ya mwisho uli
ya mwisho ilikuwa ni Revenge.
Revenge.
Nilifanya kama Rayyan.
Yeah.
Ah, ile nani
Wow, it was good na ilikuwa nzuri sana.
Ile mimi mwenyewe niliipenda.
Ilitamba sana.
Ilikuwa ni binti ambaye alikuwa amelelewa, ilikuwa ya Kituruki.
ya Kituruki.
Ni binti ambaye alikuwa amelelewa katika mazingira ambayo hakupewa uhuru sana kwa sababu ni wa kike. And then akaja kukutana na kijana ambaye yule kijana alikuwa anatafuta kulipiza kisasi kwenye ile familia yake kwa kumuoa binti yao, alafu aje amuache ili alipize kisasi. Lakini baadaye amekuta ndo anakutana na Rayyan, anampenda, anataka kulipiza kisasi, lakini baadaye anajikuta anampenda, so anaendelea na mahusiano. Familia yule kijana inachukia kwamba sisi tulitaka ulipize kisasi, kwa nini tena kuna mahusiano hapa?
Wewe unaendelea kupenda watu.
So ilikuwa drama fulani hivi poa
Ulilia mule?
Yeah, ilikuwa nzuri sana.
sana.
Ulilia sana.
Hiyo sauti kidogo pale.
Hebu tupe ile nani ile.
Toa test hizo mtoto.
Tupe kipande gani kipande kile na kufuata kule na farasi kule kule juu kule.
Ile sauti ilitendea haki.
Yeah, nakumbuka ile sauti nilifanya. Sasa wewe unakuwa Hashim, manake yule mwanaume alikuwa Hashim, Hashim Ibwe.
Haina shida. Asimuibwe. Yeah.
Hashimu Ibwe.
Yeah.
Ndo alifanya
Nani kile sauti?
Okay.
yule kijana.
Mm. Mhm.
Najaribu kutaka kukumbuka. Anyways,
Sema maneno yote tu.
ndo najaribu kutafuta maneno yote. Unajua script walivyo. Hivi unajua kumeza script jinsi palivyo. Siwezi tena kuishi na familia yangu.
Kwa nini?
Tunatakiwa tuondoke, tukaishi mbali.
Ukiacha familia yako mimi nitaenda nayo wapi? Mimi na tuenda wapi?
Inabidi tuondoke kwa sababu familia yote haipo upande wetu.
Ah, sasa tunaongea nao tu watatuelewa.
Hapana, nimepoteza mtoto wangu, siwezi kuishi nao.
Mtoto atafutwa, atapatikana mwingine.
Haunielewi. Hatuwezi kuendelea kuishi kwenye ile familia. Inabidi tuondoke tukaishi maisha yetu sehemu nyingine mbali na kila kitu.
Alafu huku nyuma mambo yetu mengine tunamwachia nani?
Familia ni mimi na wewe, mimi na wewe ndio tuliopendana,
Lakini tuna baba na mama zetu.
ambao tayari hawapo na sisi tena.
Ah.
Tunatakiwa kutengeneza familia yetu mimi na wewe.
Ah, unanipa mitihani ya kufikiri sana unajua.
Ndio huko sasa.
Ndio huko sasa. Dida umeingia kwenye hisia.
Hisia ipo, hisia.
Hapo wanaweka mpaka ile pause.
Kazi nzuri.
Yeah.
Hii ndo Hashimu alituibia.
Hongereni jamani, tuna vipaji.
Kuna mmoja akasema nimekupenda kama upepo wa kisulisuli. Sasa wewe ndio hiyo.
Hiyo.
Aya, okay, hapo kuna kitu
Jamani, hongereni sana.
Asante sana.
kimoja ambacho Dida nataka nijue.
Mm.
Kukiwa kuna isha tamthilia, maana siku zinafanya umaarufu mkubwa, kampuni yenu ambayo mnafanya nao kazi waga wanawaletea wale wenyewe walioigiza kwenye zile tamthilia.
Mm.
Yeah.
Mzome na Hadija mshawahi kukutana na nani? Labda mngependa pia mtakutana na nani tena?
Ah, kiukweli hatujawahi kukutana nao.
Yeah.
Yeah.
Ukiachana ile iliyofanyika Sultan, unajua Sultani ndo alimletaga yule nani? Is it Mustafa?
Mustafa sio?
So sio kila tamthilia inayoisha huwa wanaleta watu, hapana.
Na sorry, wanaleta kwa sababu lesa wanakuwa na event yao fulani, wanamleta mradi kunogesha.
Yes.
Kunogesha.
Sasa naona event zimekuwa kidogo.
Hujai kumDM hata Kazim siku moja? Kaambia Kazim nisikilize.
Hapana kiukweli. Ah.
Jamani, sisi tunakutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akujalie na awajalie kwenye kazi zenu, kwa sababu
Nashukuru sana. Amin. Amin.
Amina.
hatukuwa tunajua wengine, tulikuwa tunasikia sauti, kumbe wengine tuko nao humo kwenye mijengo hii.
Kabisa.
Yeah.
Umenielewa? Kumbe DJ Mzee yuko vizuri. Lakini pia Mzome, si ndio?
Yes.
Cha mwisho kabisa kwenye ushauri.
Mimi naomba Watanzania Wanisupport sana kwenye kazi zangu. Na soon inshallah naenda kuweka kazi zangu kwenye YouTube. Waende tu pale Mzome wa Mzome watanipata. Hicho ndio kikubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Okay. Hadija, na wewe cha mwisho?
Mimi cha mwisho jamani, mimi mnifuatilie kwenye kila ninachofanya, maana mimi ni kama kiraka. Kwenye tamthilia mnifuatilie, kwenye vipindi mnifuatilie, maana sasa hivi naonekana kwenye The Real Talk ambayo inaruka leo saa 3 kamili usiku Wasafi
Habari.
Ndani ya Wasafi TV.
TV. Yes, kwa hiyo pia nasoma habari kwenye redio ambayo nasoma habari leo saa 12 jioni. So endelee kunifuatilia kwenye Instagram yangu @HadijaMzee, TikTok, yani waweze kujua nafanya nini.
Yeah. TikTok.
Yeah, TikTok.
Hadija mzee, ngoja. Hadija mzee ana kamwili fulani vikadogo, haukui leo wala kesho. Na anasema kabisa naogopa kutongozwa.
Azeekaje hapa hivi?
Kweli.
Wababa wakimshika mkono wanaona kama wako na mtoto.
Student.
Inabidi natembea na kitambulisho.
Kidege Joni.
Jamani, karibuni sana sana.
Asante.
Okay. Wanauliza Instagram yako unatumia jina gani?
Kidege Joni.
Ni Mzome wa Mzome. Kote social networks zote ni Mzome wa Mzome.
Mzome wa Mzome. Mzome wa Mzome.
Hawachi nafasi ya.
Na wakitaka kukupata kupitia labda kazi na nini wanakupataje?
Wakini DM mimi ni mwepesi sana kujibu DM.
Okay, ni sawa sawa.
Mwepesi sana sana.
Mwepesi sasa, zingatia mwepesi wa kujibu DM.
Wa kujibu DM. Kwa hiyo jamani, zameni DM. Mzome wa Mzome mtampata huko.
Yes. Yeah.
Karibu sana ndugu yetu.
Shukran sana, nawashukuru kwa kweli kwa support yenu.
Okay. Okay.